Kwenye maji, anaumia, anateswa. Kwa akaenda akapiga magoti mbele za Yesu, anamwomba Yesu, muhurumie mwanangu, muhurumie mwanangu, anateseka. Akawa anaeleza jinsi gani mtoto wake anavyoteseka. Yesu akamwambia apelekwe pale kwake. Alipoenda kwake yule mtoto, Yesu Kristo kitu alichokifanya ilikuwa ni kukemea lile pepo ambalo lilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipokemea lile pepo ambalo lilikuwa ndani yake, yule kijana akapokea uzima. Kile kifafa kikakoma wakati ule ule, kile kifafa kikamwachia. Kwa hiyo mzazi akaona mtoto amepona kifafa, lakini kile kifafa kilikuwa kinasababishwa na pepo. Siku ya leo nimesema utaenda kufunguliwa, na wewe ambao shetani amekutesa muda mrefu, amesababisha magonjwa na madhaifu kwenye mwili wako, hatunaenda kumkemea kwa jina la Yesu, atakuachia na wewe utapokea uzima kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu Kristo makofi.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Yesu Kristo anatamani wewe uwe mzima, anatamani wewe uwe huru, anatamani wewe upokee uzima, upokee uponyaji. Hayo ndio matamanio ya Yesu Kristo, na hicho ndio kitu ambacho Yesu Kristo anakipenda wewe uweze kukipokea. Shetani yeye anatamani siku zote unateseka, anatamani wewe siku zote unalia, siku zote unakuwa na magonjwa, siku zote anatamani shetani mapepo yanakutesa. Lakini Yesu Kristo anatamani wewe uwe mzima, anatamani uweze kufunguliwa, anatamani uweze kuwekwa huru. Wewe unajua kitu ambacho kinakutesa. Unapoteseka unateseka peke yako, unapoteseka unateseka peke yako, hauteseki na hao majirani zako, hauteseki na ndugu yako. Mara nyingine usikawa na mume wako na mke wako, lakini unapoteseka uko peke yako. Lakini Yesu Kristo yeye ni mwenye huruma, na upendo wa Yesu Kristo ni upendo wa kweli, tofauti na upendo wa wanadamu. Upendo wa wanadamu mwingine ni wa kinafiki, lakini mwingine una ukomo. Lakini Yesu Kristo yeye ni wa upendo, na upendo wake ni wa kweli. Akisema anakuhurumia, ni kweli anakuhurumia. Wewe unapoteseka, Yesu Kristo anakuhurumia. Wewe unapokuwa mgonjwa, Yesu Kristo anakuhurumia. Wakati mapepo yanakutesa, Yesu Kristo anakuhurumia. Wewe ambaye ni mgonjwa wakati huu, wewe ambaye shetani anakutesa, Yesu Kristo siku ya leo anakuhurumia, na anatamani uweze kupokea uzima, na anatamani uweze kufunguliwa, na anatamani uweze kufunguliwa.
Amen.
Mpigie Yesu Kristo makofi.
Hey, hey, hey,
Haleluya.